Mhubiri mwingine wakati mmoja aliniambia ya kwamba katika mwaka alikuwa amefanya harusi 12, na katika hizo harusi 12 katika huo mwaka moja tayari 8 walikuwa wameachana. Mwaka haujaisha, watu 8 ambao wamefanyisha katika harusi 12 wameachana. Wewe unafikiria ni kwa nini? Iko mahali hapa kwa sababu kuna watu wanafanya mambo na they don't know the end result. They cannot be able to determine the end result. Hawawezi kujua ya kwamba hii kitu haiwezi stahimili. Kwa nini kuna so many divorce rates? Ni kwa sababu kila kitu lazima kijaribiwe. Ambia mwenzako kila kitu lazima kijaribiwe. Hata ndoa yako itajaribiwa, kazi yako itajaribiwa, biashara yako itajaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba mahali hapa inasema ya kwamba when contrasted, wakati unaangalia hao watu, the end result, mapato yao, wakati mambo yamejaribiwa, wakati mvua ilinyesha, mafuriko yakaja, upepo ukavuma na ukapiga kile kilikuwa kimejengwa. Kuna kile hiyo moja, jengo moja lilistahimili, jengo la pili lilianguka kwa kishindo. Huyu mtu alipata hasara kubwa. Ndio alijenga huyu wa pili, lakini kitu kimejengwa katika mchanga haikustahimili majaribu. Siku ya leo unapotoka mahali hapa, wacha kile unaenda kujenga, mafuriko yanapokuja, mvua inaponyesha, upepo unapovuma na unapopigwa kwa nguvu, wacha kile unajenga kikastahimili. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uangalie hapa vizuri ninapomalizia hawa watu wawili, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba walikuwa watu wawili, mmoja hana busara, yule mwingine ako na busara. Hawa watu wawili walikuwa na Mungu mmoja, na wakasikia mwito wa huyo Mungu, na wakasikia lile lile neno kutoka huyo Mungu. Na unajua hii inanikumbusha habari ya mtu ambaye alienda kupanda mbegu. Akaenda kupanda mbegu, akaanza kuzirusha, akapanda hizo mbegu, na alipozipanda, hiyo tutaipata katika Mathayo 13 mstari wa 3 mpaka wa 9. Mtu ambaye alienda kupanda mbegu akazitupa. Nafananisha na hao watu wawili, kwa sababu hao watu wawili walikuwa na Mungu mmoja, neno lilikuwa lile lile, lakini tunaona response yao, tunaona matukio yao, tunaona ni tofauti. Hawa watu ambao walienda, huyu alienda kupanda mbegu, tunaona mbegu iliporushwa, ijapokuwa ilikuwa ile mbegu ile ile, na mkulima ni yule yule, lakini tunaona zile mbegu zilizaa tofauti tofauti. Ukisoma katika Mathayo 13 mstari wa 3 mpaka wa 9, na tena usome katika Luka 8 mstari wa 5 mpaka wa 15, utaona ya kwamba huyu mtu mmoja alirusha mbegu kwa shamba. Sijui kama alikuwa amefunga macho, lakini hiyo mbegu ilikuwa moja, imenunuliwa mahali pamoja, na yule yule mtu mmoja ndio amerusha hiyo mbegu. Lakini hebu angalia mbegu ya kwanza Ilianguka kwenye barabara ambayo inapitiwa na watu. Barabara, unajua mahali panapitiwa na watu unakutaka ya kwamba pamekauka. Pamekauka. Kwa hivyo unakuta ile mbegu inakanyangwa kanyangwa na ilianguka mahali pale, imerushwa lakini iko mahali pale pamekauka. Katika kale kabara kanapitiwa pamekauka. Na tunaona ya kwamba hiyo mbegu haikupata mizizi. Mbegu ya pili ile ambayo ilikuwa ilirushwa ilianguka kwenye mawe. Pia tunaona ya kwamba ni ile ile tu mbegu na imerushwa na yule yule mtu mmoja, lakini imeanguka kwenye mawe, haikukua. Ya tatu, mbegu ya tatu ilianguka kwenye miiba, ile ile mbegu ingine ikaanguka kwenye miiba na haikuweza kukua. Lakini kuna mbegu moja ambayo ilienda kwenye mchanga ambayo iko na rotuba. Bwana Yesu asifiwe. Na ikazaa matunda na ikazaa zaidi, ikawa mmea mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hiyo inanionyesha wakati kama vile hapa wanasema ya kwamba wakati wa kujaribiwa, mafuriko yatakuja kwetu zote, mvua itakuja kwetu zote, ile hali ya kupigwa, ile hali ya kusukasukwa, ile hali ya majaribu itakuja kwa sisi zote. Lakini watu tofauti watapitia vile watareact. Kuna wale watastahimili, kuna wale hawatastahimili. Wacha tuwe wale ambao watastahimili. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunapokuwa mahali hapa tunasherehekea miaka 12. Wacha Mungu atupe foundation ya kutusaidia kustahimili majaribu yanapokuja. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu. Inua tu mikono yako na uambie Mungu, nipatie misingi thabiti. Kama hautatoka na kingine hapa, wacha Bwana akufanyie haya kukupatia misingi thabiti. Tunapofunga macho yetu, ambia Bwana tu nipatie misingi thabiti. Mwambie tu Bwana, nipatie busara. Baba, nisaidie niwe ile mbegu ambayo itaanguka kwenye mchanga mzuri, nisianguke katika mahali ambapo ni pa kukanyagiwa, nisianguke kwenye mahali pa mawe. Ninapofanya mambo yangu, wacha yaanguke mahali ambapo pana rutuba, mahali pataleta faida, mahali pataleta furaha. Mwambie Bwana, tumwambie Mungu wako, mwambie Bwana, fungua tu kinywa chako. Mwambie Bwana, niko mbele zako, nitendee, nipatie misingi thabiti. Ninapofanya mambo yangu, nifungue macho ya mwili na ya rohoni, nikaweke misingi thabiti. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante. Tunapoendelea na maombi, nataka tukuuliza wewe uko mahali hapa, unaweza kuwa Mungu siku nyingi amekuongelesha ya kwamba uokoke, na umekuwa ukifanya moyo wako kuwa mgumu. Siku ya leo usifanye moyo wako kuwa mgumu. Ukiwa tu mahali uko, sema Bwana Yesu, naja mbele zako, naomba uniokoe, naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima na uliondoe jina langu kwenye kitabu cha mauti. Kutoka leo nimeokoka. Kutoka leo nisamehe makosa na dhambi za ujana wangu. Kutoka leo ondoa ghadhabu zako juu yangu.
Toka leo nipande katika ufalme wako, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Kama umesema hilo ombi ukimaanisha, najua Yesu amesikia na ameingia ndani ya moyo wako na kuna jambo ambayo ametenda.
At the center of it all, it's you that I see.